Hii ni Dondoo Michezoni, Adolf Matuta ndio jina langu. Niko na Charles Domayo kuhakikisha kwa namna gani ambavyo tunakupitisha kila sehemu, kila nyanja kwa kile ambacho sisi tunaamua kwenda kukujuza hii leo. Na hapa tunakwenda kutazama ni kwa namna gani ambavyo nafasi ya pili, lakini pia nafasi ya ufungaji bora wa Ligi Kuu Tanzania Bara, kwa namna gani ambavyo itakuwa kwa msimu huu. Tusubiri na kuona. Niko na Charles Domayo kuhakikisha kwa namna gani pia anatoa mtazamo wake kuhusiana na nafasi ya pili kwa msimu huu. Simba Sports Club alama zake 63, Azam FC akiwa na alama zake 63. Hapa wanakwenda kutofautiana mabao ya kufunga na kufungwa, mnyama akiwa amefungwa mabao mengi zaidi, lakini pia Azam FC akiwa amefungwa mabao 20, mnyama akiwa amefungwa mabao 25 katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Je, mnyama Simba ana ugumu kiasi gani kwenda kuishika nafasi ya pili? Naungana na Charles Domayo. Charles, mambo vipi?
Hapo niambie Kama kawa.
Kama kao. Nafasi ya pili kwa hivi sasa imekuwa kama dhahabu hivi kwa wekundu wa Msimbazi Simba, wakiwa wameruhusu mabao 25 ya kufungwa, wakiwa wamefunga takriban mabao 56 katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Azam FC wakiwa katika nafasi ya pili. Unaziona hizi mbio za nafasi ya pili kwa msimu huu zinakwenda kumalizika kwa namna gani?
Binafsi mtu ambaye atajipanga vizuri kwenye kushinda mechi zake na kushinda kwa idadi ya magoli mengi ambaye anapata nafasi ya pili. Lakini kwa Simba kama hivyo unavyosema kwamba anadaiwa goli 5 za kushinda, ila ana mechi mbili za nyumbani ambazo zipo Benjamin Mkapa na hisi Isamuhyo.
Meja Jenerali Isamuhyo.
Kwa hiyo binafsi ni timu ambayo Mgunda ataingia na timu ambayo itasababisha kwamba apate magoli mengi mali aweze kukimbizana na Azam kwenye nafasi ya
Hii swala la Simba kuingia na kwenda kupata magoli mengi au kuhitaji magoli mengi, huoni kana kwamba ndio ambayo itakwenda kuwapa pressure, pengine watashindwa kuperform vizuri na kuruhusu makosa yakawa mengi na wao kuruhusu kufungwa mabao?
Kwenye timu lazima tutengeneze nafasi ya beki na nafasi ya striker. Na maana kwamba hizo sehemu zote lazima tutengeneze, lakini kwenye mkazo zaidi ni sehemu ya kufunga. Ina maana kwamba hadi sasa hivi Mgunda kasha maintain jinsi gani ya kushinda mechi, ila kinachotakiwa ni jinsi gani ya kushinda mechi kwa idadi kubwa ya magoli. Kwa hiyo idadi ya magoli inategemea na mastrika ambao watacheza kwa muda huo na machaguzi ya mwalimu ndani ya uwanja. Lakini nafasi zile ambazo mastrika wanazitumia wanazipata ili waweze kuzitumia ili mradi magoli yapatikane kwa wingi. Lakini magoli yanapatikanaje kwa wingi? Ni jinsi gani lineup ya timu unavyoweka uwanjani. Sasa hivi tunataka magoli mengi, yani timu ikiwa dhaifu na maana lineup yako ya mwalimu inatakiwa iwe inanyumbulika, ili mradi iweze timu kushambulia kwa spidi na kupata magoli ndani ya uwanja.
Ukitazama Simba amesalia na mechi mbili, mechi ambayo inafuata dhidi ya KMC, KMC akiwa anahitaji nafasi ya nne katika msimamo akiwa na alama zake 36, huku Coastal Union katika nafasi ya nne akiwa na alama zake 41. Huoni kana kwamba Simba atakuwa na wakati mgumu katika mchezo huu ambao pengine utakwenda kuchezwa katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, ambako kwa hivi sasa pengine mnyama ndio atakwenda kuutumia huu mchezo kama kuhitaji zaidi kuhakikisha kwa namna gani ambapo anakwenda kushika nafasi ya pili katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara?
Kila mechi ina ugumu wake, lakini kwamba kuhusu ugumu wa KMC ni mechi ngumu, lakini kwamba ugumu wa KMC haizuii kwamba Simba kutofanya vizuri, kwamba Simba akijipanga vizuri na kuweka mentality yao ndani ya pichi, ina maana anaweza kufanya vizuri ndani ya hiyo mechi. Kwa hiyo sioni ugumu wowote ambao utakuwepo kwamba Simba atajiandaa vizuri kwenye hiyo mechi.
Kuna wachezaji ambao pengine kwa muda mchache ambao Juma Mgunda amekichukua kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba hawajatumika. Hapa tunamzungumzia Clatous Chota Chama, lakini pia tunamzungumzia Kibu Dennis, wachezaji ambao pengine walikuwa kama roho ya timu pindi Benchika alipokuwa kwenye kikosi, lakini Mgunda amekuja, imeonekana wachezaji hao bado hawajarejea kwenye kikosi. Pengine kumalizia hii michezo miwili ambayo imesalia, kuna haja ya kocha Juma Mgunda kuwatumia hao wachezaji wawili ili kwenda kuongeza nguvu katika kikosi na kuhakikisha wao wanapata ushindi mnene au ushindi mkubwa zaidi katika msimamo wa Ligi Kuu.
Mwendelezo wa Chasambi alichokifanya ndani ya uwanja kwenye hizi mechi tatu mfululizo au kama sio nne ni mwendelezo mzuri. Kumweka nje Chasambi na kumwanzisha mtu ambaye alitoka majeruhi na alitoka kwenye kifungo, na maana kwamba una riski, lakini kwamba kwa Chasambi mwendelezo wake umpe mechi zaidi ili mradi aweze kufanya vizuri. Ina maana kwamba kwenye nafasi ya Saido aloingia, ina maana hiyo Saido agombane nafasi na Chama kama ikiwezekana, lakini kumtoa Chasambi kumweka Chama, ina maana kama unadhoofisha kiwango cha Chasambi na uwezo wake unadhoofisha kwa ujumla ndani ya timu.
Ukiwatazama Azam FC vile ambavyo wanacheza kwa hivi sasa katika kikosi chao, wanacheza wana convince kwa kile ambacho kinafanyika. Ukitazama mchezo wao dhidi ya JKT Tanzania ambao ulichezwa jana na wanashinda mabao 2-0 dhidi ya JKT, huku Faisal Salum Feitoto akifanya kwake. Unadhani kuna uwezekano Azam kwa vile ambavyo wanacheza wanaweza kupoteza mchezo kwa vile ambavyo unaona kwa hivi sasa?
Kupoteza mchezo ipo, ni mpira uko hivyo, lakini kwenye utabiri wa moja kwa moja kwamba mchezo gani atapoteza, hiyo ni yani wao jinsi gani wanavyojiandaa. Lakini kwa Simba wao target yao kubwa kwa Azam ambao unaiona ni sehemu ambayo wataenda Azam Kagera. Ina maana ni sehemu ambayo ngumu sana, nahisi kabisa ni sehemu ambayo itatupa si mwanga wa si kupata ile nafasi ya pili. Ina maana Kagera ni sehemu ambayo timu kubwa zote
Zimepata sare pale.
zimepata sare kule.
Yes.
Ina maana kwamba wao Simba wanaona kabisa ni sehemu ambayo kwao ngumu Azam kwenda kupata ushindi kule Kagera, lakini kwa Azam jinsi ubora wao ulivyo wanaweza kupata ushindi sehemu yoyote ambayo ndani ya uwanja.
Yes, so Azam wamesalia na michezo miwili. Mchezo wa kwanza ambao watakwenda kucheza, watacheza dhidi ya Kagera Sugar, mchezo ambao utachezwa katika dimba la Azam Complex siku ya tarehe 25. Lakini pia mchezo mwingine wataenda kucheza ugenini dhidi ya Geita Gold. Ni kwa namna gani ambavyo Azam anaweza akapata matokeo au akapoteza mchezo huu? Ikumbukwe tu mnyama anahitaji Azam FC ateleze tu hata kupata sare katika mchezo. Lakini pia Azam pia akimwombea mnyama Simba asipate mabao mengi mpaka kumalizika kwa ligi kuu Tanzania bara, kuhakikisha wao wanakwenda kuwa kushika nafasi ya pili na kwenda kushiriki katika michuano ya CAF Champions League. Ni wekundu wa Msimbazi Simba na Azam FC kuhakikisha kwa namna gani ambavyo wao wanaipambania hii nafasi ya pili. Msuguano umekuwa mkubwa kweli kweli. Tusubiri na kuona michezo ya mwisho ambayo pengine ndio ambayo itakwenda kutoa hukumu ya nani ambaye atakwenda katika nafasi ya pili. Tuachane na taarifa hiyo. Taarifa nyingine ni taarifa ya ufungaji, kile kiatu cha ufungaji bora wa ligi kuu Tanzania bara, Azizi Stephane Ki na Faisal Salum Fei Toto. Kwa hivi sasa Fei akiwa amecheza mchezo wake wa 28 akiwa ameweka kambani mabao yake 16, lakini pia Azizi Ki akiwa amecheza michezo yake 27 akiwa ameweka mabao yake 15 katika msimu wa ligi kuu Tanzania bara. Tunaona hii leo Yanga Afrika anakwenda kucheza na Dodoma Jiji. Tunaona kuna advantage ya Azizi Ki kwenda kuongeza karama ya mabao kuhakikisha anakwenda kumfikia Faisal na kumpita.
Advantage ipo kutokana na mechi bado haijachezwa na lineup ya mwalimu tutaonyesha ile advantage kubwa ambayo tutazungumzia hapa, lakini uwezo wa Aziz Ki kuweza kuscore magoli unajulikana, akipata nafasi ni mwepesi sana kufanya ile goli, lakini kwamba kwa ile uwezo wa mabeki wa Dodoma Jiji kumkaba Aziz Ki upo nao binadamu, lakini ile nafasi ndogo ambayo anaiacha kwa Aziz Ki inaweza ikawa goli na wakaongeza idadi ya magoli.
Hii huone kana kwamba pengine ikawa pressure, licha ya kuwa Yanga Afrika hawana cha kupoteza kwenye hii leo, kwa sababu ashakuwa ametangazwa kwa mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Huoni kana kwamba itakuwa pressure pengine kwa Azizi Stephane Ki, zile nafasi ambazo watakuwa wanazitengeneza Yanga Afrika na kumsubiri pengine Azizi Ki, ikawa kama project hivi ya kwamba wao wakawa wanamsubiri Azizi ili aweze kuweka kambani na kuhakikisha yeye anakuwa mfungaji bora. Huoni pengine pressure itakuwa kubwa zaidi kwa Azizi na kupoteza nafasi ambazo pengine watakuwa wanazitengeneza Yanga Afrika?
Ni ya kwanza Aziz Ki alisema mwenyewe kwamba kuchukua ubingwa wa ligi, lakini kafanikiwa hilo. Hii ya pili inakuja ni nani yake binafsi, lakini kwamba pressure Aziz Ki tunamzungumza hapa ni Aziz Ki ambaye ni mchezaji wa Burkina Faso, ni professional player. Ina maana kwamba hizi pressure ambazo au hizi hofu ambazo amekutana nazo katika mechi amekutana nazo nyingi sana. Kwa hiyo sioni kama atapata ile pressure ambayo kubwa ikamsababisha kutofanya vizuri ndani ya pitch.
Yes, hiyo ni Faisal Salum Fei Toto pamoja na Azizi Stephane Ki. Hawa wako kwenye kinyang'anyiro cha ufungaji bora wa ligi kuu Tanzania bara. Ikumbukwe Faisal ana mabao 16 ambapo jana ameweka kambani bao lake la 16 huku akimwacha Stephane Azizi Ki akiwa na mabao yake 15 ambako amecheza michezo yake 10 na amecheza michezo yake 27. Hii leo anakwenda kucheza mchezo wa 28. Je, ni kwa namna gani ambavyo hii leo Azizi Stephane Ki anakwenda kuweka kambani au hata muacha mtu kama Faisal Salum akiendelea kujimwaya mwaya na kutamba katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara katika ufungaji ule wa ligi kuu. Yes, hicho ndicho ambacho Chazi amekizungumza kuhusiana na Stephane Azizi Ki pamoja na Faisal Salum Fei Toto kuhusiana na kile ambacho pengine tumekizungumza kuhusiana na mbio za ufungaji bora wa ligi kuu Tanzania bara. Tusubiri na kuona michezo ya mwisho itakuwa kwa namna gani. Adolf Matuta ndio jina langu, nilikuwa na Chazi Domana. Hivyo ndivyo ambapo tunafikia tamati ndani ya Dondoo Michezoni 9 kamili mpaka 9 dakika 10 ambapo ndipo inakuwa ndani ya Rabi TV. Chao.